Vipi? I hope uko poa kabisa na unafurahia wakati wako wa leo na unafurahia siku yako ya leo. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kusubscribe ili uwe unapata notification zote na unapata habari zote na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea hapa ndani ya Swahili Online HD. Sasa wote tunafahamu kwamba JACKLINE MENGI alikuwa ni mke wa mfanyabiashara maarufu sana Mzee Mengi, Reginald Mengi, ambaye ni marehemu kwa sasa, na kifo chake kiukweli kiliwagusa mamilioni ama watu wengi hususan wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania pia, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya wazee ambao licha ya utajiri wake, licha ya umaarufu wake, alikuwa ni moja kati ya wazee ambao wamesaidia wimbi kubwa sana la vijana. Watu wengi ambao wanaufahamu mchango wa Dr. Mengi marehemu, basi walikuwa wakihuzunika sana na bado wanaendelea kuhuzunika kwa kumpoteza shujaa huyo ambaye amesaidia Watanzania wengi ambao walikuwa na uhitaji na hata wale ambao wa vijana ambao walikuwa wanatafuta ajira hivi ama vile. Tunafahamu kwamba amekuwa mkurugenzi wa makampuni ya IPP, lakini pia amekuwa ni moja kati ya matajiri wakubwa sana hapa Tanzania na Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla kutokana na biashara zake ambazo anazifanya. Lakini baada ya kifo chake kukawa kuna mambo mengi sana ameweza kutokea kuhusiana na mke wake huyo JACKLINE MENGI, ambaye pia alibahatika kuzaa naye watoto kadhaa ambao bado watoto bado wadogo, na mambo yakawa mengi pale yakazungumzwa hivyo na vile, kwa sababu kila ambapo linapotokea jambo basi maneno hayawezi kukosekana. Ikasemekana kwamba huenda ikawa Jacqueline amemsababishia pressure mzee kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea nyuma ya pazia mpaka kupelekea mzee kupata pressure hivi na vile, ya kwa sababu tu ya mali. Wengine wamesema vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yakawa mengi pale, lakini mwisho wa siku swala likapita. Mungu akaweza kusaidia, amepitisha rehema yake pale, mzee akapumzishwa, mzee akazikwa na mambo mengine yakawa yanaendelea. Lakini likakuja swala lingine kubwa zaidi kuhusiana na mirathi na mali za mzee, ni nani ambaye atarithi, nani ambaye ataendesha na vitu kama hizo. Wako watu ambao walikuwa wakisema kwamba vitu ambavyo alivyokuwa akivifanya mzee, labda kumkabidhi baadhi ya mali Jacqueline, vilikuwa ni mpango tu wa Jacqueline kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe, na Jacqueline ameweza kukanusha hivyo, na kesi ikawa kubwa mpaka kufikishana mahakamani kuhusiana na mambo ya mirathi na urithi wa mali za mzee na vitu ambavyo watu wengi walikuwa wakimkandia sana Jacqueline, lakini wapo ambao walikuwa upande wa Jacqueline, vitu kama zile. Lakini hiyo kesi imeweza kukubaliwa kukatiwa rufaa na Jacqueline kuonekana pia bado yuko na haki za kuweza kumiliki baadhi ya vitu, na hususan kwa watoto wake ambao pia amebahatika kuzaa naye, na kuweza kuhakikisha basi watoto nao wanapata kile ambacho wanastahili. Kwa hiyo mambo yanazidi kwenda sawa na mambo yanazidi kwenda vizuri zaidi, na kila ambacho kitakuwa kinatokea basi tutakujuza hapa hapa ndani ya Swahili Online HD. Cha kufanya wewe ni kuendelea kubaki na sisi, ni kuendelea tu kuwa karibu na channel hii, kwa sababu kila updates itakuwa inatokea pale utakuwa unaipata hapa. Lakini pia utayapata hayo endapo tu utakuwa umesubscribe. Cha kufanya tu angalia maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, alafu bonyeza na utakuwa unapata kila ambacho kitakuwa kinatokea. Si haya tu, yapo mambo mengi mazuri yanakuja hapa. Cha kufanya tu wewe ni kubonyeza hapo subscribe ili tuendelee kwenda sawa zaidi. Asante.